Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini, uwajibikaji, uzingatiaji wa sheria, matumizi sahihi ya taarifa za serikali ndiyo nguzo imara ya mafanikio yetu.
Ninawatunuku astashahada ya awali ya uhazili wahitimu waliohudhuria mahafali haya. Ndugu wahitimu, natambua kuwa baadhi yenu ni watumishi wa umma, wengine mtajiunga kwenye utumishi wa umma baada ya muda si mrefu. Napenda kutoa rai kwenu kuwa mafunzo mliopata hapa chuoni yasiishie hapa na vyeti vya kuhitimu tu, bali yawe ni nyenzo za kufanya kazi kwa weledi na kasi mpya yenye ufanisi ili kuleta tija kwa lengo la kukuza na kuendeleza uchumi wa taifa hili. Ninawasihi kuwa huu usiwe mwisho wa kujiendeleza, kwani mafunzo huongeza ujuzi, weledi na mbinu maridhawa na ufanisi wa kazi, hususan katika kujifunza teknolojia mpya. Hivyo mnapaswa mkawe mabalozi bora na muelewe ninyi ni kiungo muhimu kati utendaji kazi wa siku hadi siku. Mkawe waadilifu, wachapakazi, wazalendo mtakapokuwa mnatekeleza majukumu yenu. Pili na la mwisho, lakini si kwa umuhimu, ni kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi. Napenda niungane na viongozi wengine kuwakumbusha tena juu ya kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huu wa ukimwi. Hii ni vita yetu sote tulioko vyuoni, maofisini, mitaani na hata majumbani. Kwa kweli elimu yenu haitakuwa na maana kama mtajiruhusu kuambukizwa ugonjwa huu kutokana na ngono zembe na hatimaye kupata maambukizi. Kama hamtazingatia ushauri huu, basi jitihada zenu zote zitakuwa hazina maana na uwekezaji uliofanywa na serikali, wazazi wenu na jamii nzima kwenu utakuwa umepotea bure. Kataa kwa vitendo kutokuwa mhanga wa janga hili ambalo linaharibu nguvu kazi ya taifa na ndoto za mengi za wengi, hususan vijana. Aidha, katika ajenda yetu kufikia uchumi wa kati ifikapo 2015, serikali inakitegemea sana Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania katika kuwapatia watumishi wa umma mafunzo yatakayoisaidia nchi kutekeleza mipango iliyonayo katika sekta za kilimo, viwanda, ujenzi, usafirishaji, maji, elimu, afya na kadhalika. Ndugu mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya chuo, bodi yako ndio dira kuu ya chuo hiki. Sisi kwa upande wa serikali tunawategemea ninyi katika kukistawisha. Ni matarajio yetu kwamba mtatusaidia sana katika wakati huu wa kuijenga Tanzania ya viwanda. Nataka nikuhakikishie kwamba kwa sababu ilikuwa ni azima ya serikali chuo cha utumishi wa umma kisomeshe watumishi wa umma, nitasimamia kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba watumishi wa umma wanakuja kusoma katika vyuo hivi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nifarijike kukuambia kwamba idadi ya wanafunzi ama wahitimu walioko mbele yako inazidi kuongezeka siku hadi siku katika matawi yetu yote. Cha kufurahisha zaidi, idadi ya wahitimu wa kike Ni kubwa zaidi kuliko idadi ya wahitimu wa kiume. Nitoe wito kwenu ninyi mnaohitimu, mtumie ujuzi mlioupata katika chuo hiki chetu kwa maslahi mapana ya taifa letu na umma kwa ujumla, kwa kuonyesha uzalendo wa hali ya juu na kutoa huduma nzuri kwa weledi uliotukuka ili kuwezesha nchi yetu kupiga hatua ya maendeleo haraka na kutumikia wananchi wa taifa hili.
Tanzania. Ni muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania kilianzishwa na kupewa jukumu la kutoa mafunzo kwa watumishi wa umma, kufanya tafiti tumizi applied research na kuandaa machapisho mbalimbali katika nyanja za uongozi, utawala na management katika utumishi wa umma. Chuo kimeendelea pia kufanya vizuri katika eneo la tafiti, machapisho na shauri za kitaalamu ili kubaini changamoto zilizopo katika utumishi wa umma na kutoa mapendekezo ya namna ya kukabiliana na changamoto hizo kupitia tafiti hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee napenda niwapongeze wanachuo wote waliohitimu leo hii, waelekezi wote kwa umahiri mkubwa katika kutoa huduma za mafunzo, tafiti na shauri za kitaalamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa nichukue fursa hii tena kukushukuru wewe binafsi na wageni wetu wote waalikwa mliofika hapa kuja kujumuika nasi katika mahafali haya ya 28. Nachukua fursa hii kuwakaribisheni sana na asanteni sana.
Tanzania. Ni muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi.